Mtumwa, naomba unisaidie. Sistangu amekuwa kulala hivi. Hii ni siku ya tatu na haamki. Naomba unisaidie.
Usiwe na wasiwasi, maana leo atapata uponyaji. Sista yako, dadako amekuwa katika koma kwa siku ya leo, siku kadhaa, lakini umefika sehemu inafaa, na baada ya siku 3 atarejea katika hali zake. Kwa hivyo muache, utamwacha hapa, kisha utaenda umrudie baada ya siku 3. Nahisi umenielewa?
Ndio.
Waja wa Mwenyezi Mungu wanapitia wengi, lakini pokea uponyaji. Yes, hello guys, it's a boy Simon. Are you okay? If you're okay, type I'm okay pale comment section. Welcome to Simon Beka Vlog. It's a boy Beka. Na kama guys, by the way, bado niko katika harakati ya maombi hapa na pale. Niko katika harakati ya maombi hapa na pale huko milimani. Nimeweza kuitwa na mtume kwa sababu ya vitu fulani ambazo nafaa ni present kwa mtume. So that's why nimekuja hapa nione ni jinsi gani nitaweza kupresent hizi vitu kwa mtume. So guys, keep tuned. Naweza kujua ni aje tutafanya hii story. Alafu wale wenye walikuwa wamenituma na prayer request, oh, sijui nini nini. Nimeweza kuleta request zenyu hapa mlimani, na any feedback mtaweza kupata, mtapata feedback from either me ama from mtume, na itapitia through me. So nitawaambia ni jinsi gani amesema ama ni jinsi gani alikuwa amesema. Anyways guys, let's pray. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakuja mbele zako wakati huu wa leo. Nakushukuru ni kwa ajili ya kibali cha maisha. Nakushukuru ni kwa ajili ya kuniongoza kuwa na mimi katika mambo mengi ambayo yameendelea Jehova. Nguvu za shetani, nguvu za giza nazikemea katika jina la Yesu zikaweze kushindwa. Tazama ni wakati mwingine Baba Jehova, naleta maisha yangu mbele zako. Naleta kila kitu kilicho changu mbele zako Jehova. Nguvu za shetani, nguvu za giza nazikemea katika jina la Yesu Kristo. Nazikemea katika jina la Yesu Kristo. Maroho ya shetani, maroho ya Illuminati Baba Jehova, maroho Baba Jehova yanakuja kuangamiza waja wa Mungu, nakatana nayo katika jina la Yesu Kristo aweze kushindwa. Tazama na wakati mwingine Baba Jehova, naleta jina lako safi mbele zako, kaweza kuliongoza na kulitekeleza katika jina lako Yesu Kristo. Ni haya machache naomba nikiamini. Amen, amen, amen. So let's sing. You are Yahweh, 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 Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh. You are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. Yes, Mtume, thank you for coming. Nimeweza kuona kama naona uko sawa. Nimeweza kuona ya kwamba So Mtume, kuna watu wamenituma kwako kwa vitu kadha wa kadha. Thank you, thank you Mtume, thank you Mtume, thank you. So kuna watu wamenituma kwako kwa mambo kadha wa kadha. So I think nilikupea hiyo list jana jioni pale. Wanahitaji msaada wako kwa mambo kadha wa kadha. Sasa nimekuja nikuletee hiyo ujumbe, at least nione ni aje utaweza kuwasaidia, kwa sababu unapata kuna watu wengi sana, kuna watu wengi ambao wamekuja wamelilia kwamba wanataka usaidizi wako, na kuna huyu mwingine anaitwa Fatuma, kuna Lydia, kuna wengi sana. Wengine walisema bado walikuwa wanataka privacy, nisileta hadharani. That's why nilikupea hiyo list pale jana ambapo tulikuwa tunachukua kamera. So nataka tu kindly tuone, nione uwasaidie wameomba uwasaidie. So na kuachia hiyo wewe kama mtume uone ni jinsi gani utaweza kuwasaidia, kwa sababu walikuwa wanataka maombi. Wengine wako na shida tofauti tofauti, wengine wanapitia mambo, cameraman uko sawa? Wengine wako wanapitia shida tofauti tofauti, na pia cameraman wangu pia saa hii sijui ameahirisha siku mbili, na sijui ni alikuwa na shida gani, maybe sijui ni ile chakula yenye alikula before tuanze mfungo ndio inamuaffect. So I think tu ni wewe umweke kwa maombi, utuweke kwa maombi pia sisi, pia familia yangu pia kipindi ulikuwa yuko Mtume, niliweza kamera, make sure uko sawa sawa. Usikuwe na wasiwasi, usikuwe na wasiwasi, utapona. So nani, kuna ile time pia tuli nani, nilipitia magumu ambapo kwamba Rose pia alikuwa amedungwa virus, lakini
Kwamba nisikize Simon, wewe ni kaka yangu na ni kaka yangu mpendwa, itabidi tufanye jinsi tulivyosikizana. Alafu kuna kitu nataka nikwambie. Wewe ni mwombezi, wewe una kipaji ambacho wewe pia haukijui, lakini inafaa ujitambue na ujiongoze. Nafahamu kwamba kuna watu wamekutuma uje kwangu, ni kwa ajili ya msaada tofauti tofauti. Umenielezea kuhusu wale watu wanaotoka Gulf. Nenda ukawaambie ya kwamba leo nitakuwa kipindi cha maombi, ni kwa ajili ya kuombea masuala yao. Kwa hivyo wasiwe na wasiwasi, maana hitaji la moyo wao limetendeka.
Sawa Mtume, sawa, nimekusikia.
Naam, Simon, nataka ukaambie Fatuma ya kwamba watoto wake wako. Naam, samahani, nenda kaambie ya kwamba wale watu ambao anawatafuta wako pembezoni za Nyali. Anafaa aende akawatafute before siku 4 zikamilike, akawaangalie pembezoni mwa Nyali. Nahisi umenielewa
Yes, ni sawa, ni kweli Mtume.
Simon. Wewe pia nataka nikupe huduma. Wewe ni kijana ambaye ana kipaji.
Kipaji cha uombezi, na ukiendelea kunyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu utaweza kufanya malimbikizo juu na hapa ardhini. Simoni, nataka ukafanye mambo nitakayo kuwa na kuelekeza. Nafahamu saa hizi upo katika kipindi cha maombi. Hapa mlimani tunaomba, tunafanya, tunashikilia wale walio na mizigo mizito.
Yes.
Nafahamu vizuri uliweza kunisaidia katika familia yangu. Pongezi Simoni. Naendelea na moyo huo huo. Sasa Simoni, kuna agizo moja nataka nikuagize. Nilitumwa duniani ni kwa ajili ya watu 70. Na watu wewe ndio utakaowafikia. Ukimfikia kila mmoja, hakikisha umempa ujumbe kutoka kwangu, na mimi nitafanya pahali pangu. Kama ni kukomboa, kama ni kufanya swala fulani, nitalifanya. Nahisi umenielewa. Simoni, ulifanya vizuri kusaidia Rose dada yetu. Sasa hivi anapata, ako katika hali njema, licha ya kwamba ana bill ya ule daktari aliyemtibu. Hilo ni pongezi ambalo nafaa nikupe. Hongera, hongera sana, hongera sana Simoni. Na kwa sababu nimekuja na nimekuja, nitashirikiana na wewe kusudi tuweze kukomboa nafsi za hapa na pale. Mtu akakutuma uje nimlete taarifa kwangu, usisite kufanya hivyo.
Yes, mtume, yes mtume, nakusikia.
Fanya haraka iwezekanavyo, usisite kuleta taarifa. Nahisi umenielewa. Simoni, kingine nataka nikutume mahali. Kuna huyu dada anaitwa Lydia. Jana alikupa ujumbe ya kwamba anataka usaidizi.
Yes, mtume.
Akakwambia anapitia mengi kule Gulf. Anataka asaidike, apate promosheni na apate kazi nyingine.
Ya, nitazingatia.
Usisite kumwambia ya kwamba ombi lake limesikika na baada ya siku 4 atakuwa amepata ujumbe huo. Maana nafahamu ya kwamba sehemu aliko anahangaishwa na bosi wake. Swala lingine nataka uambie Fatima ya kwamba ombi lake nimelisikia na nipo katika harakati ya kulifanyia kazi.
Sasa mtume.
Yeye ni anipe muda, nitashughulikia. Alafu wale wote ambao walikupa maelekezo ya maombi, Waambia kwamba nitakusimama nao, nitasimama nao katika maombi. Unachostahili kufanya ni waamini imani na maombi. Nahisi umenisikia.
Ya, nimekusikia.
Naam, nenda, nenda kafanya kazi ya Mwenyezi Mungu humu duniani.
Sasa mtume.
Fanya kazi ya Mwenyezi Mungu jinsi inavyostahili, maana tumetumwa ni kwa ajili ya kuifanya hiyo. Na Simoni, nataka nijenge huduma ya Mwenyezi Mungu juu ya kichwa chako.
Okay, sasa mtume nimekusikia.
Nataka ufanye malimbukizi humu duniani, kwa sababu sasa hivi mimi sipo duniani kwa wakati huu. Wewe ndio utakayesimama kwa pengo langu. Lile kanisa langu nililoliacha nataka uliendeleze, na nimekwambia una vipawa tofauti vya huduma. Unachostahili kufanya ni kuzingatia kwamba uvifanye na ufanyie kazi, lakini saa hizi haiwezekani kwa sababu kidogo bado hujakomaa kiimani.
Sasa mtume.